Unataka nini? Unataka pesa au hautaki pesa? Umekubali au unakataa?
Hiyo kwa kweli ni kweli. Sasa utanipa shilingi ngapi? Kiasi gani utanipatia? Mi nipo tayari, nipo tayari.
Ah, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi nimeshakwambia nitakupa pesa. Hilo hata usijali. Nahitaji hizo taarifa uzipangilie vizuri. Nataka baadaye niziframe, nizipeleke kwenye bodi ya afya. Ikiwezekana nizipeleke halmashauri. Nataka iwe kinga yangu, kinga yangu hiyo. Sihitaji usumbufu aina yoyote ile. Na ukitokea usumbufu aina yoyote ile kwenye familia yangu, mume wangu au yoyote yule, nitamburuza, nitampeleka mahakamani kupitia hiyo taarifa yangu. Nimeshakwambia ni kama kinga. Kwa hiyo naomba uiandike vizuri, uipangilie vizuri. Sasa hivi nahitaji, fanya hivyo mara moja. Nyie mbona siwaelewi? Yaani sielewi nyenendo zenu kabisa. Na bora hata wewe, lakini yule mwenzio, yaani simuelewi kabisa. Yaani mnasahau kabisa kilichowaleta hapa. Aya, hebu ona, bora hata umefika. Mwenzio takriban masaa 6 amechelewa, hayupo na hajatoa taarifa yoyote ile. Nampigia simu yake haipatikani. Nilikuwa nataka nimpe kazi, nimpe kazi ya kuchapisha matangazo ya biashara, lakini yuko wapi? Hayupo. Naombeni mkae mjichunguze na mtambue kilichowaleta hapa ni nini, kabla sijapitisha panga langu au palanja yangu, tusije tukaonana wabaya. Saa hizi nawaonya kwa maneno tu, nikianza kwa vitendo tusilaumiane. Naomba na mwenzio akifika umpe taarifa, sihitaji mchezo. Sawa dada, nimekuelewa. Nitajitahidi nimwambie. Nitamtafuta, nitamtafuta hata kwa miguu, nitamfikishia ujumbe. Lakini dada, mimi najitahidi sana kufanya kazi, najitahidi sana kuplay part yangu dada. Yaani nafanya kazi, nafanya kazi sana. Halafu mimi hata huwa nikipata dharura huwa nakwambia, sio kama mwenzangu. Lakini ujumbe utafika, nitamwambia dada. Tunashukuru sana kwa ukumbusho. Lakini dada, kiukweli mimi sijaleta uzembe wote kazini dada yangu, na wala siwezi kuleta usumbufu aina yote ile, maana mimi najua kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa dada, mimi ni kazi. Lakini dada, basi tu dada, mimi nitafanya hivyo. Aha, sawa, mimi nimekuelewa. Hebu naomba uende kwenye ofisi ya bosi ukafanye usafi. Nakupa dakika 10 tu, huu umeshamaliza. Fanya hivyo upesi. Safi safi. Kwa mara nyingine tena napata nafasi ya kwenda kumuona bosi. Ehe, jamani, kweli Mungu anajibu maombi. Yaani leo nyodo nitakazomuonyesha lazima bosi anipende. Ehe, jamani, mara ya pili sasa naenda kuonana na bosi, lakini leo bosi Kazola, I'm coming.
Sukuma mlango. Oh, ati unasemaje? Karibu.
Mkurugenzi msaidizi, samahani, sekretari ameniagiza nije nifanye usafi kwenye hii ofisi, lakini aliniambia nitakuja kufanya usafi akiwemo bosi mwenyewe.
Ati sasa kwa hiyo hadi awepo bosi ndio ofisi inafanyiwa usafi? Huu utaratibu gani? Usafi huu unafanyika muda wote ule. Hata mimi mnavyoniona ninapokuwepo mimi namwakilisha bosi pia, lakini ofisi inabidi ifanyiwe usafi bila kujali bosi yupo ama hayupo. Na bosi hapaswi kukuta mazingira ya ofisi ni machafu kiasi hiki. Jitahidi ufanye usafi kuanzia sasa. Fuata vitendea kazi uje ufanye usafi haraka sana kabla sijatoka humu. Maana nikitoka humu huna ruhusa ya kuingia humu. Sio, umenielewa binti?
Ah, yaani hichi kibabu kimeniozi. Yaani mimi najiandaa kwenda kufanya usafi, naja namkuta bosi
Nizungushe nyonga yangu, kuna deki mwenyewe, namkuta babu huyo. Ana hizo ndefu kama kambale jamani. Jamani yule babu ni mbaya. Ah, yani simpendi mimi. Mi kiukweli siendi kufanya usafi hadi bosi aje. Bosi akija ndo naenda kufanya usafi. Aha, eti nikafanya usafi na kenyewe kama naanzeje kwanza? Siendi. Kwanza amenitoa mudi. Nilikuwa na mudi yangu mwenyewe. Ona sasa jamani. Na watu wengine kazi kuingia tu kwenye ofisi za watu. Mi nilijua tamkuta bosi wangu Kazola, baby face wangu, mtu mwenye pesa zake. He, nilichokikuta sasa. Hata kambale na nafuu. Jamani yule babu simpendi.
Shemeji, hivyo ndivyo ilivyotokea. Kiukweli nampenda sana. Moyo wangu unashindwa kujizuia shemeji. Moyo wangu umedondokea kwake. Mi kwa kweli lazima nikwambie tu shemeji yangu. Mi siwezi kukuficha. Lakini hata yeye najua ananipenda shemeji yangu, lakini sijui kwa nini tu ananifanyia hivi. Ananiambia maneno mabaya sana, najisikia vibaya. Nampenda, nampenda sana mimi jamani. Ni hivyo tu shemeji yangu, ukweli ni huo. Tunapendana ila ndo hivyo tu, yanakuwa ananiambia maneno magumu.
Ah, shemeji yangu, mimi sikatai, nakubali kabisa kwamba wewe umependa, wala siwezi kubadilisha moyo wako. Lakini shemeji, unapopenda naomba uangalie umependa sehemu gani. Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Hapa ni mjini, unaweza ukampenda mtu, wewe unamwona ni mtu kwa sura ya macho, lakini kumbe ni gugu maji. Mimi sikushauri kabisa uingie kwenye mapenzi na Juma. Sikushauri kabisa uingie kwenye mahusiano na Juma. Mimi namfahamu Juma kuliko unavyomfahamu wewe. Simaanishi kwamba ni mtu mbaya, hapana, lakini naona kama vile hamuendani, atakusumbua sana na atakwambia kitu ambacho hujawahi kuambiwa tangu umezaliwa. Hiyo nguvu ya kuyalilia mapenzi, shemeji yangu, kwa nini usikae ukatulia, tukakutafutia ka ofisi sehemu ukajifunza kushona cherehani? Ukishajua kushona cherehani, mimi nitakununulia tu cherehani shemeji. Na unajua kwamba hapa mjini ukiwa na fani mfano ya ufundi cherehani unaendesha maisha yako tu vizuri, na huwezi ukatamani maisha ya kijijini tena, wala huwezi ukaishi maisha ya mateso kama unavyofikiria wewe. Jiangalie sana shemeji, angalia umetoka wapi, jiangalie maisha ya kule ulikotokea. Ukiyaona hayo sasa, unaweza ukachukua uamuzi na hatua nzuri kabisa kabisa. Mapenzi yaache, yatakuja tu, yapo na hayatoisha, tutakufa tutayaacha. Nikushauri, naomba uwekeze zaidi kwenye kujifunza kitu, hasa kazi. Hii kazi ya cherehani inaweza ikakufaa sana shemeji yangu, lakini sio kujiingiza kwenye mapenzi. Mapenzi yasikie tu, mapenzi yasikie na yaone tu kwa watu wanapendana, lakini ukitendwa shemeji, wewe unajiona ni mkubwa, lakini utashangaa unajiona ni mdogo zaidi kuliko hata kidonge. Kazi kwako. Yaani we shemeji wewe, shauri yako. Asisikia la mkuu huvunjika guu. Ukiingia kwenye 18 za Juma utakubali mziki tu. Hii, nakwambia atakufanya kitu ambacho hujawahi kukiona. Mwogope sana mtu aliojaa madharau. Nakwambia huyo kiumbe umjui, muone tu na midevu yake hiyo na sura yake hiyo, lakini akikufanyia tukio ndio utakubali, ndio utajua kwamba hapa ni mjini au ni nini. Unakuja kichwa kichwa tu, unakuja kuingia kwenye mapenzi ya Juma. Juma gwiji, he, jitu sawa, haina shida, we ingia tu, maana mimi nakushauri, unaniona ni mpumbavu, unatuona sisi ni mabwege. Haya, ingiamo mama, mama ingiamo, usagiwe poda. Bosi, tafadhali tafadhali bosi, kwanza samahani kwa usumbufu, samahani kwa kukuingilia kwenye starehe yako, lakini kuna taarifa mbaya sana, kuna taarifa mbaya sana kwamba madam mpaka sasa hajitambui, amelazwa hospitali, hawezi hata kuzungumza. Nakuomba sana bosi, fanya haraka uende ukamuone. Yaani sidhani kama utamkuta yupo salama bosi.
What? Nisikilize. Kwa sasa nimepokea taarifa mbaya sana. Inabidi niondoke hapa. Inabidi niende hospitali nikamwone mke wangu. Yule mwanamke nampenda sana, siwezi kukubali akiwa kwenye hali kama hiyo. Nimepokea taarifa kwamba ana hayuko vizuri kwa sasa. Amezidiwa, yuko hospitali, inabidi niende nikamwone. Siwezi kuacha kwenda. Tafadhali, hebu hizo dili ziahirishe kwanza, tutafanya baadaye. Tutafanya baadaye.
Aisee, pole sana, pole sana. Sasa si ningekusindikiza angalau au?
Hapana, hapana. Wewe baki tu, nitaenda mwenyewe hospitali, wala usijali. Itabidi nifike mapema sana. Usijali, wewe baki tu.
Kaka, shida ni gani?
Da, tuombe uzima kwa kweli bosi. Tuombe tu uzima. Tuombe madamu awe salama. Hapa itabidi sasa niwahi nikachukue bajaji ili niwahi hospitali. Sasa atakuwa na hali gani ana wangu maskini? Yaani imekuwa kama bahati yani, simu yangu ilikuwa silent. Ina maana nisingeiangalia simu, nisingejua taarifa hizi. Da, ana wangu pole sana. Nakuja kwa ana wangu. Nakuja kipenzi. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali uwe na hali hiyo. Utapona tu ana wangu, nakupenda sana.